Kama Babu Owino, nataka nichukue 50,000 nipatie huyu mama ajisaidie nayo kimaisha, na nataka huyu mama nimpatie nafasi, nataka nipatie huyu mama nafasi aongee na nyinyi, awaambie chenye iko rohoni mwake. Na Sifuna pia amemwongeza, na Senator Onyonka pia amemwongeza. Mheshimiwa Majimbo Kalasinga amemwongeza, shingo hapo mama. Mheshimiwa Caroli Omondi amemwongeza, Abigail Zuena amemwongeza, Evans Kimori amemwongeza, na Arafat amemwongeza, Kimilu amemwongeza, Mheshimiwa Osotsi amemwongeza, Mheshimiwa Caleb Amisi amemwongeza, Mheshimiwa Brian Weke amemwongeza, Mheshimiwa Oundo amemwongeza, Orengo amempatia 50,000 Kenya shillings. Mheshimiwa Gisairo amemwongeza, Mheshimiwa Wilkins amemwongeza, Mheshimiwa Pauline Njoroge amemwongeza, Kimemia Gilgil amemwongeza. Haya.
Nilisimama hapo nikaongea, nikaanza kulia na watu wakaanza kunichangia.
Venye walihesabu pesa, mother-in-law alisema Kimori hatanitumia pesa, ilikuwa nitumie 50,000, yeye ndo alibaki na pesa yangu. But kutoka hiyo siku Sunday mpaka sasa hajatuma. Amekuwa akisema sijui mara alifuel gari yake, mara alilipa bodyguards, mara alilipa driver. So we don't understand the picture of this money, but until now hakuna pesa nimereceive kutoka kwa Engineer Kimori, in which si tunajua ni yeye iko nayo juu aliclarify jana ni yeye iko na hiyo pesa.
Si pesa tu ilihesabiwa kwa gari ndani. Pesa yenye ilitoka yote ilikuwa 110,000.
So our question was, where did the money went and who gave him the mandate to utilize the money that was meant to support the family for his own personal gains?
Na mimi pesa yenye nilipewa nikafika nayo kwangu ilikuwa 60,000.
Engineer Kimori stated very clearly that he's going to offer the wife to Brian 50,000 Kenya shillings.
But sasa sijui ukicome out in public kusema you paid, you've been supporting me, so sielewi kama hii pesa ulikuwa unataka kuikata or what. Unafaa tu come through na useme what was your intentions.
We as the Nakuru Human Rights Defenders, we are saying this. We want accountability for the money.
Nimejaribu kumfikia Engineer Kimori, akatupromise he will settle things out, he will send the money, but mpaka sasa haja send. Jana nilijaribu kumpigia simu mara mbili, but mpaka sasa hajachukua simu kabisa.
So he needs to pay this money in fully to the last coin.
Kwa majina ni Elizabeth Auma. Mimi ni Mama Brian Odhiambo mwenye alichukuliwa na KWS last year January 18th. Tumekuwa na kesi kotini tangu Januari last year, saa hii ni miaka 1 na miezi 3 tangu Brian atoweke. Brian ndiye alikuwa ananisupport kwa chakula, alikuwa ananisupport hata kulipia wenzake school fee, hata kwa kulipa nyumba ni yeye alikuwa ananisupport. Tangu atoweke, safari haijakuwa rahisi kwangu. Tumekuwa na mawazo mingi, sina kazi, sina pesa. Support inatoka tu kwa watu ndio tukule, ndio tulipe nyumba ya wenyewe, ndio tulipe school fee. Mimi mwenyewe sina kazi. Kufika last week Sunday, nilijitayarisha nikienda kanisa asubuhi, nikavaa, nikaoga, nikavaa. Kutoka nikiwa kwa barabara naenda kanisa, nikapigiwa simu na Engineer Kimori. Akanielezea niende PAG Church Kivumbini, na si kufika kanisa. Nilipiga kona, nikaenda PAG Church Kivumbini.
Kufika huku nilipata magari zimejaa, sijui sikuwa najua ni nini inaendelea Nakuru. Nilipata magari zimejaa, watu ni wengi. Akaniambia nikae kwa gari yake. Sikujua ni nini inaendelea. Ndio baadaye nikauliza, nikaambiwa kuna watu wamekuja huku Nakuru. After hapo nilibebwa na gari ya Engineer Kimori tukaenda mpaka kiwanja Masembe. Akaniambia nikae kwa gari, ni yeye atakuja kunichukua. Nilikaa kwa gari, akakuja akanichukua, akanipeleka kwa jukwaa kwenye wakubwa wengine walikuwa. Kufika hapo niliambiwa nikae chini mpaka saa yenye nitaitwa mbele. Ukweli niliitwa mbele na Mr. Sifuna, akaniambia nitoe uchungu yenye iko kwa roho. Wakati niliongea pale nikaanza kulia, watu wakaanza kunichangia juu nilikuwa na mahitaji ya fedha. Juu hata kijana wangu mwenye alikuwa ananisupport alipata accident hajapona. Yeye ndiye alikuwa anaenda na piki. Piki ni ya loan, ni ya kulipa kila siku kila siku. Hakuwa ameenda na piki mwezi mmoja sasa imeisha tangu apate accident. Wakati nilienda pale watu wakaanza kunichangia. Hata nikaambia Mungu nisamehe sikuenda church. Na kama hii ndio njia naweza fanya hiyo piki isichukuliwe na watu wa loan, Mungu nisamehe. Nilisimama hapo nikaongea, nikaanza kulia na watu wakaanza kunichangia. Watu walinichangia pesa. Kutoka hapo nilipelekwa na guard mpaka kwa gari ya Mr. Kimori, Engineer Kimori. Engineer Kimori akanipea guard zake na driver na mama mwenye alikuwa anashika pesa. Akatuambia tuende tuhesabu hiyo pesa, tujue ni ngapi. Tulienda mpaka kwa ofisi ya Kimori na tu kuingia kwa ofisi, pesa tu ilihesabiwa kwa gari ndani. Pesa yenye ilitoka yote ilikuwa 110,000. Na mi pesa yenye nilipewa nikafika nayo kwangu ilikuwa 60,000. Hiyo 60,000 nilituma ingine kwa piki, ingine nikalipa nyumba, ingine nikagawa kwa madeni na ikaisha. 50,000 yenye ilibaki juu, alisema anapelekea bibi ya Brian. Mimi nikikutana na yeye nitamwambia tu apee hivi pesa yake, maneno iishe. Juu mimi mwenyewe sitaki maneno mingi. Hata kuenda pale haikukuwa kupenda kwangu niende pale. Haikuwa furaha yangu. Nilikuwa na uchungu mara mbili. Juu nikienda pale nafikiria mtoto wangu mwenye alipotea. Narudi nafikiria na sasa huyu mtoto akibebwa hii piki, atarudi pale lake na atapotea kama ndugu yake. Na hata hiyo lake saa hii bado hawezi enda juu ya hiyo ajali alipata. Si kuenda kwa furaha na si kuenda nisimame pale nichangiwe kwa raha.
Kwa majina anaitwa Alvi Aoko na mimi ndio mke wake Brian. Mimi na Brian tulijaliwa watoto wawili na wamekuwa baraka kwangu despite ya Brian kukosekana. Tumekuwa na changamoto ya pesa na tunashukuru venye Sifuna walileta Linda Mwananchi Rally ikakuja na tuliona ilikuwa ya baraka kwetu, kwangu na kwa mother in law, na ukweli walitusaidia. Tunashukuru Babu Owino, tunashukuru all wenye wali come through, na pia tunamshukuru Engineer Kimori kwa sababu yeye ndo alipewa, yeye ndo alimuita mother in law kwa hiyo platform ndo at least asaidiwe. Na venye walihesabu pesa, mother in law alisema Kimori hatanitumia pesa, ilikuwa anitumie 50,000, yeye ndo alibaki na pesa yangu. But kutoka hiyo siku Sunday mpaka sasa hajatuma. Amekuwa akisema sijui mara alifuel gari yake, mara alilipa bodyguards, mara alilipa driver.
So we don't understand the picture of this money, but until now hakuna pesa nimereceive kutoka kwa Engineer Kimori, in which si tunajua ni yeye iko nayo juu aliclarify jana ni yeye iko na hiyo pesa, but mpaka sasa haja hand over. Okay, my appeal to Engineer Kimori, ukweli nashukuru umekuwa ukitusupport in terms of school fees. Ulimlipia Alvana school fees last year, this year umemlipia Alvana school fees nusu, and I'm grateful. But sasa sijui ukicome out in public kusema you paid, you've been supporting me, so sielewi kama hii pesa ulikuwa unataka kuikata or what. Unafaa tu come through na useme what was your intentions.
Na mumewasiliana na Engineer Kimori?
Okay, nimejaribu kumfikia Engineer Kimori, akatupromise he will settle things out, he will send the money, but mpaka sasa haja send. Jana nilijaribu kumpigia simu mara mbili, but mpaka sasa hajachukua simu kabisa.
My name is Maimuna Mwinyi, a human rights defender in Nakuru. First and foremost, I want to acknowledge the effort that the team from Linda Mwananchi did on Sunday by acknowledging Mama Brian and giving her a platform and also fundraising for her. Indeed, she has come a long way together with the wife of Brian, trying to stand up after the disappearance of Brian by the KWS incident. So on Sunday, Mama Brian was able to be given quite a good amount of money that could be able to support them even financially, in terms of even supporting them in terms of improving on their business and even livelihood, their day-to-day life. So after that Sunday, when the money was issued, I'm well informed that Engineer Kimori was given the mandate now to escort Mama Brian, and after that they counted the money and through consolidated details by Mama Brian and Engineer Kimori, they said that the total amount was 110,000 Kenya shillings. Out of that money, they issued 60,000 Kenya shillings to Mama Brian. And Engineer Kimori stated very clearly that he's going to offer the wife to Brian 50,000 Kenya shillings. However, yesterday when he was called, he stated very clearly that he had fueled his car with an amount of money, 10,000 out of the 50,000 that was meant to be given to the wife to the Brian. Then further, he even paid his bodyguards 10,000 shillings, the driver 5,000 shillings, and there's another gentleman was paid an amount of 5,000 shillings. So now, pending, the amount was supposed to be 20,000, which he further stated that he only found 3,000 Kenya shillings in his car. So our question was, where did the money went and who gave him the mandate to utilize the money that was meant to support the family for his own personal gains? Because I believe he was very aware, very informed that the rally was coming in Nakuru. So he was very prepared financially to support himself, to support and pay his bodyguards, to support and pay his driver, to be able to fuel his car. So when did it came that he's now paying himself through money that the citizens and the leaders who are there during the linda Mwananchi rally, to be able to pay himself? Because that was a personal gain. So we as the Nakuru Human Rights Defenders, we are saying this. We want accountability for the money. We are requesting Engineer Kimori to issue the 50,000 Kenya shillings to the wife of Brian, because that is rightfully her money, which was meant to support her. And she had even issue and any dreams of improving her business. So we need Engineer Kimori to account for this money by sending this money as soon as possible, because he had the money and he said that money is not a problem to him. So he needs to pay this money in fully to the last coin.
And lastly?
And lastly, he even called me yesterday at 12:53, and I stated to him very firmly that we are not accepting any justification of how that money was used. Unless that money was given to the wife to Brian, we are not accepting any other communication from him. So whether he's in Uganda, as he has stated to me that he's going to Uganda, whether he's in Uganda, whether he's in Europe, we believe that M-Pesa can be transacted anywhere in this Not country, but in this world. So we are expecting that he can be able to send that money immediate effect as early as today, because that money ought to have been delivered to the wife of Brian as early as Sunday. So you already have past 24 hours. So we, Kimori, kindly, if you are a true leader, a true leader who believes in accountability, please act upon that leadership that you are saying that you are having. We are not going to say that we are not doing politics. Here we are calling out leaders who do not adhere to good leadership and accountability. Thank you.